Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi tena katika muendelezo wa darsa zetu za malezi ya nafsi hapa katika kituo maarufu na pendwa, kituo cha ZBC. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa wale wanaozifuatilia darsa zetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo mnasaba wa kipindi chenyewe malezi ya nafsi, awajaalie wote wenye kufuatilia kipindi hichi nafsi zao azilee, nafsi zao azitakase, nafsi zao azipambe na akhlaki zilizokuwa njema. Katika darsa letu la leo, ikiwa ni siku yetu maalum ya darsa hizi za tafsiri ya Qur'ani hapa ZBC, katika hayo malezi ya nafsi, leo tunaingia katika sura ya 60, Suratu Al-Mumtahina. Katika Suratu Al-Mumtahina tunaanza na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquna ilayhim bil mawaddah waqad kafaru bima ja'akum minal haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtighaa mardati. Al-aya. Sura hii kwa utaratibu wa mpangilio wa sura ni sura ya 60, na sura hii ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Makka kabla ya hijra ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa maana hiyo, sura hii inajikita sana katika masala ya imani, tauhidi ya Mwenyezi Mungu, inajikita katika masala ya imani, kuamini alba'thi wan nushur, inajikita katika masala ya imani, ukweli wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sura hizi za Maka kwa sehemu kubwa huwa zinajikita upande huo. Lakini hii aya ya mwanzo, sababu ya kuteremka kwake imekuja riwaya inayotokana na wanawazuoni wanasema, lamma tajahaza Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anajiandaa lifathi Makka, kwa ajili ya fathu Makka, kataba Hatib ibn Abi Balta'a. Kuna bwana mmoja sahaba wa Mtume anaitwa Bwana Hatib ibn Abi Balta'a, aliandika barua ila ahli Makka, akiwapelekea watu wa Makka, yukhubiruhum bidhalika, akiwaambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia kuja kuwavamia, na hili lilikuwa ni kosa. Waqala lahum, aliwaambia, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuridu an yaghzuwakum, anakusudia kuja kuwapiga vita. Fakhudhu hidhrakum, basi chukueni tahadhari zenu. Thumma arsala alkitaba ma'a dhaina, kisha alipeleka barua kwa watu wa Maka ikibebwa na mama mmoja msafiri aliyekuwa akielekea Maka. Kwa hivyo Bwana Hatib akachukua barua kumpa huyu mama aifikishe kwa Makuraishi wa Maka, akiwataka wawe na tahadhari. Fanazala alwahyu ala rasulillahi, ndipo ulipoteremka wahai kwa Bwana Mtume sallama kwamba Mwenyezi Mungu yukhbiruhu bidhalika, anampa taarifa mtume wake kwamba katika maswahaba zako sahaba wako fulani ameandika barua ikiwa na malengo fulani. Kilichofuata, fabaatha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Aliya wazubaira walmiqdada, Mtume aliwatuma masahaba zake hawa watatu kumfuatilia yule mama ambaye amebeba hiyo barua na akielekea huko Maka. Wakala, Mtume akawaagiza, intaliqu hatta taatu rawdata khakhin, mpaka mfike katika eneo la maji, mahala palikuwa pakiitwa jina hili. Fa inna biha dhaina, mahala hapo yuko mwanamke msafiri, maaha kitabun, pamoja na mama huyu ana barua anayoipeleka kwa Makuraishi. Fakhudhuhu minha, barua hiyo muichukue kutoka kwake yeye. Faatuni bihi, muniletee. Hivyo ndivyo walivyofanya masahaba wale, wakatoka wakifuatilia safari ya huyu mama hadi wakamdiriki yule mama. Walipomdiriki wakamwambia, sisi tumetumwa utupe barua ambayo unayo. Yule mama akakataa sana. Sayyidina Ali akamwambia, toa kwa khiari yako, usipofanya hivyo tunaweza tukatoa nguo zako kwa kuitafuta hiyo barua, lakini tuna uhakika hiyo barua unayo. Naam, yule mama alipoona hali imefikia hivyo, akaitoa ile barua, aliificha katika manywele yake yaliyokuwa ameyasuka. Kwa hivyo aliyasukia ile barua ndani yake. Wakaichukua barua wakarudi nayo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliporudi nayo barua ile, Bwana Mtume akamwita sahaba wake Hatib na kumuuliza kitu gani kimempelekea kufanya hivi. Alijitetea sahaba huyu kwa kusema kwamba mimi watu wa Maka sina udugu nao, lakini nilitaka angalau nitengeneze ukaribu kwa sababu ya kuwapelekea taarifa hizi. Maswahaba wengine watu wa Maka wana udugu nao, kwa hivyo wanaweza wakawatetea kwa sababu ya udugu wao. Lakini ya Rasulallah, usije ukafikiri mimi ni mirtadi, wala usije ukafikiri mimi kuwa ni mnafiki. Mimi bado ni Muislamu na ninayejielewa katika Uislamu wangu.
Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardhahu alimuomba ruhusa Bwana Mtume amkate kichwa huyu sahaba, akiona kwamba huyu ni mnafiki anayehatarisha safari na kazi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimjibu Sayyidina Umar akamwambia, innahu shahida Badra, huyu Hatibu huyu ameshuhudia vita vya Badri, na vita vya Badri vina thamani kubwa, na maswahaba waliohudhuria vita vile wana thamani kubwa kuliko hata waliohudhuria Uhudi, kuliko hata waliohudhuria Bai'atur Ridwan. Hawa wana thamani kubwa. Kwa hivyo Mtume akamwambia sahaba wake Umar, innahu shahida Badra wama yudirika, kuna kitu gani kilichokufahamisha Umar? La'alla Allah talaa ala ahli Badr, yawezekana Mwenyezi Mungu amewafahamisha maswahaba wote waliohudhuria vita vya Badri. Amewaambia nini? Faqala i'malu ma shi'tum, fanyeni mnalotaka, faqad ghafartu lakum, mimi nimewasamehe. Kwa hivyo haya ya vita vya Badri hata Umar mwenyewe anavitambua thamani vilivyo navyo vita hivi kwa Bwana Mtume. Kwa hivyo ndio ukaja wahai ukiwaelekeza Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum, musiwafanye maadui zangu mimi Mungu wenu, ambao na nyinyi pia ni maadui zenu. Msije mkawafanya maadui zangu na maadui zenu auliyaa, msiwafanye marafiki, msiwafanye wapenzi, msiwakumbatie. Anaagiza Allah subhanahu wa ta'ala kuwaagiza Waislamu toka zama zile za maswahaba mpaka zama tunazoishi sisi na hata zama zitakazokuja, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza waumini wasitengeneze mapenzi na ukaribu na wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui wa Uislamu. Ndiyo anawaambia, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, ay ya ma'ashara almu'minina, enyi waumini, ya man saddaqtum billahi wa rasuli, enyi watu ambao mmemsadiki Mwenyezi Mungu, mmemwamini Mwenyezi Mungu, mmemkubali Mwenyezi Mungu, mmemwamini Bwana Mtume, mmemkubali Bwana Mtume kuwa ni mtume wa haki. La tattakhidhul kuffara, musiwafanye makafiri kwa ujumla wao, wawe ahlul kitabi wawe mushirikina, ili mradi ni makafiri. La tattakhidhul kuffara, musiwafanye makafiri. Alladhina hum a'dai, makafiri ambao wao ni maadui zangu, wa a'daikum kadhalika hum a'dai wa a'daukum, maadui zangu na maadui zenu. Msije mkawafanya watu kama hawa, msije mkawafanya asdiqaa, msiwafanye marafiki, wa ahibaa, msiwafanye wapenzi. Fa inna min alamati limani, kwa sababu katika alama za kuwa mtu huyu ni muumini, alama yake ya kwanza bughdhu a'daillahi, huyo mtu awe anawachukia maadui wa Mwenyezi Mungu. Katika alama za kwamba huyu mtu ni muumini, huyu mtu ni wa Allah, huyu mtu anamkubali mtume, Huyu mtu anaiamini Qur'ani, jambo la kwanza kabisa bughdhu a'daillahi, kuwachukia, kutokuwa na mapenzi, kutokuwa karibu nao wale wote ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay bu'dhu a'daillahi la mawaddatahum la muwaddatahum wa musadaqatahum. Anasema watu hawa sio kuwafanyia mapenzi wala kuwafanyia urafiki. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu, waumini wa Mwenyezi Mungu, alama yao kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu, wanamuamini Mwenyezi Mungu, wanamkubali mtume wa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kabisa bughudhu a'daillahi, kuwachukia maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Kama tulivyotangulia kusema, nazalati itaban, iliteremka aya hii kwa kugomba lihatibin, kugombwa bwana Hatib, wa zajran, na kukemewa, an yafala ahadun mithla fi'lihi, kwamba asifanye mtu yoyote mfano wa hili jambo alilolifanya huyu Hatibu ibnu Baltaa. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na kosa alilolifanya huyu bwana, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sharafu sahaba huyu. Wa fiha ma'a dhalika tashrifun lahu, katika khitabu hii bado kuna sharaf kwa huyu Hatib, lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu pamoja na kosa hili, shahida lahu bil iman, bado ameshuhudia kwamba Hatibu ni mu'min, fi qawlihi ya ayyuhalladhina amanu. Hapa tunasema alhamdulillahi kwamba huyu sahaba hakuwa miongoni mwa wanafiki, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemtakasa kwa kumwita kwa jina la imani. Anachotuelekeza Mwenyezi Mungu, nyie mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquna ilaihim bil mawadda, mukawa munawafikishia mapenzi, munawaonyesha kuwajali, munawaonyesha kuwapa heshima, munawaonyesha kuwapa hadhi. Ay tuhibbunahum watuwaddunahum watusadiqunahum maa annahum, pamoja na kwamba watu wenyewe hao aadaul aldai lakum, ni maadui wabaya sana makafiri hao, maadui wabaya sana makafiri hayo. Anasema Imamu al-Qurtubi, ai tukhbirunahum, hawa musiwape taarifa zenu. Tukhbirunahum, musiwape habari, bisarairil muslimina, kwa mambo yanayowahusu Waislamu. Watunasihuna lahum, na mkawa mnawanasihi wao kwa mambo yanayowahusu Waislamu. Mwenyezi Mungu anatukataza hilo, kwa sababu makafiri mahama watakavyokuwa ni maadui wa Uislamu, watakavyokuwa ni maadui wa dini yetu ya Kiislamu. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu, msije mkawafanya bitwanatan, mukawakumbatia, mukawaweka karibu, mukawafanya wenzenu, mandunakum, wale ambao hawako katika nyinyi. Kwa sababu gani? La yaalunakum khabala, wao hawawajali nyinyi, wao hawawathamini nyinyi, wao hawawapini hadhi nyinyi. Waddu ma anittum, Wao wanatamani siku zote nyinyi mupate tabu, hata katika masala haya ya kimaendeleo ya dunia. Wanatamani Waislamu tupate tabu, wanatamani Waislamu tusishike nafasi za juu, wanatamani Waislamu turudi nyuma siku zote, tusiwe na maendeleo. Anatambia hivi Mwenyezi Mungu, waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim, hudhihiri maneno ya chuki, maneno ya ubaya, maneno yasiyopendeza dhidi ya Waislamu huwa yanajichomoza katika midomo yao. Lakini wama tukhfi suduruhum, yale mabaya yanayofichwa na vifua vyao, akbar, ni makubwa zaidi. Akbar, ni makubwa zaidi. Na kwa hakika haya tunayashuhudia. Wakati mwingine watu wakubwa katika dunia wanaweza wakaizungumza hata Zanzibar kwa sababu tu Wazanzibari ni Waislamu, ikawa hili wao linawauma sana. Ndio Mungu anatuambia kad badatil baghdhau, kwa hakika huwa panadhihiri chuki na hasadi na roho mbaya, min afwahihim, katika midomo yao. Lakini wama tukhfi suduruhum, mikakati iliyofichwa na vifua vyao, akbar, ni mikubwa zaidi. Alafu Allah akatwambia qad bayanna lakumul ayati, kwa hakika tumewawekea wazi aya na dalili kwamba makafiri sio wenzenu, makafiri hawawapendelei kheri, makafiri wana madudu wameyaficha ndani ya nyoyo zao. In kuntum taaqilun, kama mna akili zingatieni haya muyafanyie kazi. Lakini kwa bahati mbaya sana zama zimekwenda, leo makafiri ndio wamekuwa wenzetu. Wakati mwingine tunapanga nao hata katika mambo ya dini yetu. Wakati mwingine wao ndio wenye kutoa misaada mikubwa kuisimamia dini yetu. Imefika mahala tumewaona kama wenzetu kiasi cha kwamba hatuna tena thamani na heshima mbele zao. Tunakwenda pamoja eh? Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquna ilayhim bilmawadda waqad kafaru, kwa hakika wao wamepinga, wamekufuru, wamekataa bima jaakum minal haqi, dini iliyowajilieni nyinyi wao wameikataa, kitabu kilichowajilieni nyinyi wao wamekikataa, mtume aliyowajilieni nyinyi wao wamemkataa. Wakad kafaru, alwau wau lhali, ili hali wao wamepinga vyote kabisa, bima jaakum minal haqi, ambavyo vimewajilieni nyinyi katika haki eh? Ay walhalu annahum kafiruna bidinikum, hawaitambui dini yenu, wa biquranikum, hawaitambui Qurani yenu, alladhi anzalahu Allahu alaykum, ambayo Allah ameiteremsha kwenu, bilhaqi alwadhih, kwa ukweli ulio wazi kabisa. Hawa watu ni maadui wa wazi wazi, hawamtambui Mola wetu, hawamtambui mtume wetu, hawakitambui kitabu chetu, hawaitambui dini yetu. Mshangao mkubwa, iweje watu hawa tuwakumbatie, tufanye nao ibada pamoja, twende tukaombe mvua pamoja, watu hawa tugoze gilasi kwa pamoja, eti tukae pamoja katika masala ya dini? Haiwezekani. Hili halikupatapo kutokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Allah alitutahadharisha akatwambia, waddu lau tudihinu fayudihinun, wao walikuwa wanatamani wapate nafasi sisi yani wapate nafasi kwetu kwa kujikomba komba, kwa kujisogeza sogeza. Alhamdulillahi, wameipata nafasi hiyo. Sasa hivi wao wameingia moja kwa moja, Sisi tumekuwa hatuna nafasi Waislamu, hatuna heshima Waislamu kwa makafiri. Wakadi kafaru, kama kwamba Allah anatuuliza munawafanyaje urafiki watu kama hawa, ili hali kadi kafaru, wao wamepinga, bima jaakum, yote yaliyowajilieni nyinyi, minal haqi, ambayo ni haki, dini, mtume, Uislamu, yote ni haki, lakini wao wakayapinga hayo. Jambo jingine linalowafanya nyinyi musiwe karibu nao, yukhrijuna rasula, hawa ndio waliomuhamisha bwana mtume. Na hapa Mwenyezi Mungu ametumia fi'lu mudhari kuikumbusha ile hali ilivyotokea, kama kwamba ndiyo inatokea hivi sasa. Mnawapenda watu hawa hali ya kuwa wanamtoa katika mji wake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, ni hawa ambao wamemtoa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum, wamewatoeni na nyinyi kadhalika, wakawawekeni mbali na miji yenu, wakawawekeni mbali na mali zenu, wakawatenganisha na familia zenu. Ni hawa ayukhrijuna Muhammadan min Makkata dhulman, wamemtoa kwa dhulma, wa udwana, wamemtoa kwa uadui, kama yukhrijuna aidan minha almu'minin, kama walivyowatoa waumini katika mji huu. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hawa sio watu kabisa wa kuwa karibu nao, wa kupanga nao, wa kuishi nao katika masala ya kidini. Sawa, wamemuhamisha bwana mtume, wamewahamisheni nyinyi, mnalokosa lolote mlilofanya? Hapana. Antu'minu billahi rabbikum, ni kwa sababu tu mmemwamini Mola wenu ambaye anastahiki kuabudiwa, na hili siyo kosa. Ai min ajli annakum amantum billahi alwahidi alahad, mmemwamini Mwenyezi Mungu mmoja hana mshirika, kama ilivyokuja katika Suratul Buruji, wama naqamu minhum, wale makafiri hawakuwaadhibu Waislamu kufika kuwaua, kuwatesa, kuwadhalilisha, si kama kwamba wale waumini walifanya kosa. Wama naqamu minhum, hawakuwatesa waumini, illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid, hawakuwa na kosa lolote isipokuwa ni kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Basi hili ndiyo limekuwa kosa, na kwa uhakika suala hili linaendelea kutunakamisha sisi Waislamu na kutupa usumbufu kutoka kwa makafiri. Makafiri wote wanatuchukia, makafiri wote hawatupendi, mipango yetu yote Waislamu wao wanaingilia kati tusifanikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu sisi ni Waislamu. Hilo ndiyo jambo ambalo wao linawaumiza basi, lakini hatuna kosa lolote. Tuko pamoja eh? Maelezo haya anayasema Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, antu'minu billahi rabbikum yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, wanamtoa bwana mtume, wanawatoa na nyinyi, hamna kosa mlilolifanya. Antu'minu billahi rabbikum, kwa sababu tu nyie ni waumini wa Mwenyezi Mungu, ni waumini wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya nyakati Muislamu anakosa kufanikiwa hata katika shughuli zetu za kidunia hizi, ikiwa tu anayesimamia shughuli hiyo ni kafiri, kwa kuona choyo tu kwamba hapa akikaa Muislamu itakuwa si vizuri, atafutwe kafiri awekwe pale. Sisi tunawazungumza makafiri eh? Ndio aliyowazungumza Mwenyezi Mungu kwa kuwaita waumini kwamba sisi la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, msiwafanye maadui zangu ambao pia maadui zenu, msiwafanye marafiki.
Na hawa maadui wa Mwenyezi Mungu na sisi ni makafiri. Tumefahamiana eh? Tayib, Mwenyezi Mungu anatuongoza hivyo. Antu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan, ikiwa kweli nyinyi mulitoka kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, ikiwa nyinyi mmetoka katika kuipigania dini yangu, wa betighaa marudhati, na kutaka radhi zangu, tusiruna ilaihim bilmawadda, ndio munafanya siri nao makafiri kwa njia za kuonyesha mapenzi kwao, na nyinyi ndiyo ambaye mulitoka nyinyi kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi ndiyo ambaye mulitoka kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Watu walio na sifa kama hiyo, tusiruna ilaihim bilmawadda, ndio mnafanya nao siri hawa, mnafanya nao siri hawa za kumteta Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kuonyesha mapenzi kwa makafiri. Wa ana a'lamu bima akhfaitum, ili hali mimi ninayajua yale yote mnayoyaficha, wama a'lantum, na ninajua yale mnayoyadhihirisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa hukumu sasa baada ya katazo hilo. Waman yaf'alhu minkum, atakayefanya tena suala hili la kuwafanyia mapenzi makafiri, akawapelekea siri zetu Waislamu, au akawataja vibaya Waislamu mbele ya makafiri kwa ajili ya kujipendekeza kwao, waman yaf'alhu minkum faqad dhalla sawaa sabil, atakayefanya hivyo katika nyinyi, huyo mtu amepotea njia ya sawasawa, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu. Imekuja katika Suratul Mujadala, Allah mtukufu anakanusha, anasema la tajidu qauman, huwezi kuwaona watu, huwezi kuwapata watu, yu'minuna billahi, ambao wanamuamini Mwenyezi Mungu, haqqal imani, wanamuamini Mungu kikweli kweli kabisa, wa bil yaumil akhir, wakawa wanaiamini siku ya mwisho kikweli kweli kabisa. Huwezi ukawakuta watu kama hao, yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, alafu watu hao hao wakajenge mapenzi na urafiki na ukaribu na watu ambao wanaipiga vita dini ya Mwenyezi Mungu, wanampiga vita mtume wa Mwenyezi Mungu. Huwezi ukaliona hilo likitokea kwao. Tena anasema Allah, walau kanu abaahum, hata kama hao wanaoipiga vita dini ya Allah kwao wao ni mababa, au ikhwanahum, au kwao wao ni ndugu, au ashiratahum, au kwao wao ni jamaa. Allah anasema watu kama hawa, ulaika kataba fi qulubihimul iman, watu hawa Mwenyezi Mungu ndio amethibitisha imani ya kweli katika nyoyo zao. Wa ayyadahum biruhin minhu, alafu Allah amewasapoti watu hawa. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na watu hawa Allah atakuja kuwaingiza katika pepo ambazo hupita mito chini yake. Khalidina fiha, watakaa milele humo. Radhiyallahu anhum, Mungu watu hawa yuko radhi nao. Waradhu anhu, na wao kwa neema atakazowapa Allah wataridhika na neema hizo. Ulaika, Allah anasema watu hawa ambao hawana mapenzi na makafiri, hawana ukaribu na makafiri, watu hao ulaika hizbullah, hawa ndiyo watu wa Mungu.
Hawa ndio wacha Mungu, hawa ndio watu wa karibu na Mungu. Waweza ukasema hawa ni wanachama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna hizballahi humul muflihun. Zinduka uelewe kwamba wanachama wa Allah subhana ndio waliofanikiwa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Kwa hivyo Mola wetu subhanahu wa ta'ala anatuongoza katika aya hii kwamba hawa watu hatutakiwi kuwa na ukaribu nao, hawa watu hatutakiwi kuwa na mapenzi nao, hasa katika masala ya dini yetu eh? Ehe. Anasema waman yafaluhu minkum, yoyote atakayelifanya hilo tena katika nyinyi, faqad dhalla sawaa as-sabil, huyo mtu atakuwa amepotea njia ya sawa sawa eh? Amepotea njia ya sawa sawa. Allahu akbar. Imekuja katika aya nyingine, alam tara ila alladhina tawallaw qauman, huwaoni ukawashangaa wale watu ambao kwamba wamewafanya marafiki watu, hao watu wenyewe ghadhiba Allahu alaihim, Mungu amewaghadhibikia, wao ndio wamewafanya marafiki. Tunaposoma Suratul Fatiha kuna aya tunamuomba Allah subhana, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Tunakuomba ya Allah usituongoze tukaifuata njia ya wale uliowaghadhibikia, wala dhalina, wala wale watu waliopotea. Tunakuomba ya Allah tusiende huko eh? Ndio Allah anamwambia mtume wake, alam tara, hushangai Muhammad, ila alladhina, kuwashangaa wale watu ambao kwamba wanadai kuwa ni waumini, lakini la kushangaza tawallau qauman, wamewafanya marafiki watu. Na wakati mwingine watu wenyewe hawa ni watu wa kutegemewa katika jamii ya Waislamu, yani Waislamu ndio viongozi wao, lakini la kushangaza wao ndio wamewafanya marafiki watu ambao ghadhiba Allahu alaihim. Kwa hivyo hata wale wafuasi wao wanawapa wakati mgumu sana. Kumbe makafiri na Waislamu wanaweza wakagonga glasi, kumbe makafiri na Waislamu wanaweza wakafanya cheers, wakati huko nyuma mtoto wa Kiislamu alikuwa anamuogopa hata kafiri, lakini hivi sasa kutokana na mazoea ya wale viongozi wa dini kuwazoea makafiri, imefika mahala watu wote sasa imekuwa ni kawaida kabisa. Lakini Uislamu wetu Allah mtukufu subhana ametukataza hao sio watu wa kushirikiana nao na kuwaonyesha mahaba na mapenzi makafiri hao eh? Alam tara ila alladhina tawallaw qauman, hushangai kuwashangalia wale watu wanaojiita kuwa ni waumini ambao tawallau qauman, wamewafanya marafiki watu, ghadhiba Allahu alaihim, Mungu watu hao amewaghadhibikia hao watu waliowafanya marafiki na wapenzi na kukaa nao kujadiliana nao, watu wenyewe Mungu amewaghadhibikia. Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anatusomesha nini? Anatuambia mahum minkum, watu wenye tabia hizo za kuwakumbatia makafiri na kuwapa siri zetu na kutusema vibaya Waislamu mbele ya makafiri kwa ajili tu ya kutengeneza ukaribu kwa hao makafiri. Mwenyezi Mungu anatuambia mahum minkum, hata kama wana majina ya Kiislamu, hata kama walikuwa wanaitwa Viongozi wa Kiislamu, Mungu anasema mahum minkum, hao si katika nyinyi. Allah anasema wala minhum, wala na hao hawako pamoja na hawa huko pia. Wayahalifuna ala Allahi alkadhib wa hum ya'lamun. Aya ikamalizia kwa watu hao, a'adda Allahu lahum adhaban shadida, watu hawa Mungu amewaandalia adhabu kali. Kwa nini? Innahum saa ma kanu ya'malun, wanafanya mambo mabaya ambayo Mungu hayataki, eh? Mungu hayataki. Katika masala ya dini, kila watu wadili na dini yao, kila watu watizame mambo yanayowahusu wao, lakini Uislamu mambo yake ya Kiislamu yabakie kuwa ya Waislamu, na makafiri waishi na ukafiri wao na mipango yao. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kutengeneza mapenzi na ukaribu na wao. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, yaskafukum, hao makafiri ambao leo munawaona kama marafiki, munawaona kama wapole, munawaona kama wako karibu na nyinyi, kama wanawajali, kama hawana chuki. Anasema Mwenyezi Mungu, in yaskafukum, hawa wakikutieni mkononi. In yaskafukum, wakikutieni mkononi hao, yakunu lakum aadaa, hao watakuwa kwenu maadui. In yaskafukum, wakikutieni mkononi. Hapa kidogo tufahamiane wanadarsa wenzangu, kututia mkononi kwa makafiri sio lazima watukamate watutie kamba au pingu. Wakikaa katika maeneo ambayo sisi Waislamu hatufurukuti. Tumefahamiana, eh? In yaskafukum, wakichukua labda katika maeneo ya utawala, wakichukua labda katika maeneo ya uchumi, wakichukua labda katika maeneo ya ulinzi, wakichukua labda katika maeneo ya biashara, wakitukamata humo, ayo maeneo wakiyadhibiti wao, Allah anatuambia yakunu lakum aadaa, hapo ndipo mtakapokuja kuwaona makafiri, kumbe sio watu wazuri. Watadhihirisha ukafiri ule uadui wao wazi wazi. Na hili linatokea jamani, eh? Hata katika siku za karibuni Waislamu mashehe wamepiga kelele sana, wamepiga kelele sana wakilalamika, mboni wakikaa watu fulani Waislamu sisi hatusemi, lakini wakikaa watu fulani mboni wasiokuwa Waislamu wanasema sana. Sawa, eh? Walisahau Waislamu kwamba walitahadharishwa makafiri wasiwaamini. Allah ndiyo aliyewatahadharisha, lakini wao walijaribu kwenda kinyume na maagizo ya Allah. Sasa yanapotokea wanakuja kulalamika, kwa nini iwe hivyo? Mboni sisi tuko hivi? Ndiyo, ukiacha njia aliyokuongoza Allah subhana, utakwenda njia ya shetani. Sawa. Kwa hivyo Allah anatuambia
Yathkafukum.
ikiwa watakutieni mkononi. Tumesema kukutieni mkononi sio kwa kuwakamata kwa mapingu, sio kwa kuwafunga mikono. Wakikamata maeneo nyeti, wakiyashika wao makafiri, in yaskafukum yakunu lakum aadaa, wakati huo kwenu watakuwa maadui wa wazi wazi, sio uadui tu. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, watakunjua mikono yenu, mikono yao kuielekeza kwenu kwa kuwapiga, kuwadhalilisha. Wangapi Waislamu wamekufa? Sawa, Waislamu wangapi wamekufa Wamekufa Waislamu wengi baada ya kujiona makafiri kwamba wamekamata katika maeneo. Baada ya kukamata katika maeneo, Waislamu wanauawa, Waislamu wanakufa katika dunia, lakini hakuna hata Muislamu kiongozi aliyenyanyua midomo kusema mboni Waislamu wanakufa duniani. Hakuna aliyethubutu kusema hivyo. Kwa sababu gani? Wale makafiri tayari walishakamata yale maeneo. Utasema nini? Utafanya nini? Atakusikiliza nani? Nani atakuogopa? Yafahamu eh? Allahu akbar. In yaskafukum, wakiwatia mkononi hao, yakunu lakum a'daa, kwenu watakuja kuwa maadui wa waziwazi. Sio hilo tu, wayabsutu ilaikum aidiyahum, watanyosha kuelekeza kwao kwenu mikono yao eh? Na tukizungumza mikono si kwa maana tu mikono ya kupigwa, kila balaa watalielekeza kwetu. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, sio mikono tu, wa alsinatahum. Waislamu wataitwa magaidi, Waislamu wataitwa wakorofi, Waislamu wataitwa wachochezi, Waislamu, yani maneno mabaya mabaya yote watasukumiwa Waislamu ili waweze kuvunwa. Umefahamu eh? Ehe, ndio anatuambia hivyo Allah, in yaskafukum yakunu lakum aadaa, watakuja kuwa maadui hao kwenu, tena uadui wa wazi. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, watakunjua kwenu mikono yao, wakiwapiga, wakiwanyanyasa, wakiwadhalilisha. Wa alsinatahum, ndimi zao zitakuwa hazichagui la kusema, watasema wanalotaka. Waislamu sehemu fulani, labda wakiwachiwa Waislamu watakuwa na msimamo mkali wa dini. Haya yote yanasemwa na makafiri eh? Ehe. Allahu akbar. Wa alsinatahum bisui eh? Lakini yote kwa yote, wawaddu lau takfurun, wanatamani siku zote na nyinyi kama mungelikuwa makafiri eh? Hilo wanalitamani sana, wanalitamani nyinyi muwe makafiri, hata kama hamtatoka katika Uislamu biljumla kwa kuukataa Uislamu na kwenda katika ukafiri, lakini wanatamani angalau wakuoneni mnafanya yale mambo ya kikafiri. Shafahamu eh? Wana uhakika kwa kuwatoa katika Uislamu nyie mkenda katika ukafiri moja kwa moja, hili sio jambo rahisi, lakini watakufanyeni nyinyi mufanye yale mambo yanayofanywa na makafiri, na hayo tumeyazoea katika ulimwengu. Umefahamu eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillahi wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah. Mtu awe anachukia sana kashakuwa Muislamu alafu kufanya mambo yanayofanywa na makafiri, achukie sana. Akiwa katika sifa hiyo atakuwa na ile halawatal iman. Tumefahamiana? Allahu akbar. In yaskafukum yakunu lakum a'daa, wakiwatia mkononi, tunarudia kusema wakikamata maeneo, wakichukua nafasi, hata katika haya mambo yetu ya kimipira, wajua timu inakuwa madhubuti ikiwa beki namba 4, beki namba 6, kiungo namba 8 na kiungo namba 10. Ikiwa hawa wako madhubuti, basi timu hiyo inakuwa iko sawa na iko na stamina. Utafahamu eh? Wakati wowote inapata ushindi. Lakini timu viungo hawa wakifa, Hiyo timu inakuwa kufungwa ni rahisi. Basi na sisi Waislamu, makafiri wamekwenda kukamata yale maeneo ambayo ndio uti wa mgongo wa maisha. Wamekwenda kukamata katika utawala, wamekwenda kukamata katika taaluma, wamekwenda kukamata katika ulinzi, wamekwenda kukamata katika biashara, umefahamu eh? Katika elimu. Sasa makafiri wakikamata maeneo hayo, Mwenyezi Mungu anatuambia yakunu lakum aadaa, wanakuwa kwenu maadui wa waziwazi. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, wanakunjua kuelekeza kwenu mikono yenu, mikono yao watawatandika. Wa alsinatahum, watakuwa wakizungumza maneno mabaya kuwahusu nyinyi. Nyinyi Waislamu ndo mtakuwa magaidi, nyinyi Waislamu mtakuwa na siasa kali, nyinyi Waislamu mtakuwa wabaya katika kila sifa. Wawaddu, lakini la mwisho watatamani, lau takfurun, watatamani muwe makafiri. Hata kama musiwe makafiri kwa kutoka katika Uislamu, lakini angalau yale mambo ya kikafiri muwe mnayafanya na nyinyi. Watatamani japo hilo. Yafahamu eh? Sasa tunaweza tukakaa kutathmini haya kama Waislamu. Je, hayajatufika Waislamu haya? Hatuzungumzi vibaya na makafiri kwa sababu wameshachukua maeneo? Shafahamu? Hatuzungumzi vibaya, hatuchukuliwi hatua sio sahihi kwetu. Akiwa Muislamu katika nafasi fulani hasemwi vibaya. Tunaweza tukajifunza katika hilo. Kama lishatokea, basi tuelewe hili limetokana na sisi wenyewe kwenda kujikomba kwa makafiri, tukajifanya wenzetu, tukajifanya wamoja, tukajifanya tunapendana, hatimaye watu wakachukua maeneo. Tunakwenda pamoja. Allah anasema lan tanfa'akum arhamukum, siku ya Kiyama hautawasaidieni uzawa. Kuzaliwa hakutamfanya mtu aingie peponi kwa sababu kazaliwa na fulani, wala kuzaliwa hakutamfanya mtu anusurike na moto kwa sababu huyu ni mtoto wa fulani. Sawa eh? Ehe, hilo halitatokea. Mola wetu anatuambia hivyo kwa harfu ya lan. Lan tanfa'akum arhamukum, ule uzawa wenu siku ya Kiyama hautawanufaisha, wala auladukum, wala watoto wenu hawatawanufaisha. Sawa? Lini hiyo? Yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu kati yenu. Aliyo muumini akatenda matendo mema, Mungu atampeleka katika radhi zake, na aliye kafiri, Mwenyezi Mungu atampeleka katika ghadhabu zake, bila ya kujali huyu na huyu ni baba na mtoto, bila ya kujali huyu na huyu ni mke na mume, bila ya kujali huyu na huyu ni ndugu. Mwenyezi Mungu hilo hatoliangalia, atakachokiangalia ni imani ya mtu eh? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'anun yughnihi. Kila mtu atakuwa na lake eh? Kwa hivyo angalia unayoyabeba, angalia unayoyafanya, usije ukafikiri baba yangu shekhe atanibeba siku hiyo, usije ukafikiri baba yangu mcha Mungu atanibeba siku hiyo, usije ukadhania baba yangu mtume atanibeba siku hiyo. Kubebana huko munaweza mkabebana hapa duniani eh? Hata kama huna elimu ya kustahiki kupewa kazi fulani, unaweza ukapewa kwa sababu ile nafasi anayoisimamia mjombako, anayoisimamia shangazi yako, anaweza akakupachika mahala, wala ile nafasi huwezi kuikava. Hapa duniani mnaweza mkabebana hivyo, lakini siku ya Kiyama Hamtabebana hivyo eh? Sawa. Tayib, lan tanfa'akum arhamukum. Naam, lam tanfa'akum arhamukum, hamtanufaishwa siku hiyo kwa kupitia kuzaliwa eh? Kuzaliwa kwenu haitokuwa sababu kwamba mtu abebwe kupelekwa peponi kwa sababu mjomba wake kaingia peponi, kwa sababu ami yake kaingia peponi, kwa sababu shangazi lake kaingia peponi. Kila mtu atakwenda katika radhi za Mungu kwa kutekeleza amri za Mungu yeye mwenyewe. Sawa. Anasema Bwana Mtume kumwambia binti yake Fatima binti Rasulillah, anamwambia Fatima, fanya matendo mema, usije ukafikiri kwamba mimi baba yangu ni mtume, siku ya Kiyama atanibeba baba yangu kwa nafasi yake ya utume. Hapana, sitakubeba kwa nafasi ya utume baba, kwa sababu nafasi ya ubaba. Kitakachokubeba ni amali zako njema. Sawa. Tayib, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yauma alqiyama yafsilu bainakum, Allah atapitisha maamuzi baina yenu. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah yote mnayoyafanya anayaona, anayajua. Kwa maana hiyo kila mmoja wenu anajua anastahiki alipwe nini. Mungu anajua hilo. Bima ta'maluna basir, kwa yote mnayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Tayib, tunaendelea eh? Qad kanat lakum uswatun hasana. Waislamu, Allah anasema mmethibitikiwa na kigezo kizuri. Qad kanat lakum uswatun hasana, mmethibitikiwa na kigezo kilichokuwa kizuri, fi Ibrahima, katika mwenendo mzima wa Nabii Allahi Ibrahima eh? Kama munatafuta kigezo basi muangalieni Ibrahima alayhi salam, walladhina ma'ahu, na wale wafuasi waumini waliokuwa pamoja na Ibrahima eh? Kigezo tunakipata mahala gani? Idh qalu liqaumihim, wao walithubutu kusema, kuambia ndugu zao wazi wazi kabisa, inna buraau minkum, sisi tunatangaza rasmi kwamba hatuko pamoja na nyinyi, tuko mbali na nyinyi. Bariuna, sisi tuko mbali kabisa na nyinyi. Buraau minkum wa mimma taabuduna, kadhalika tuko mbali na ibada zenu mnazoziabudu, hatuko pamoja na nyinyi katika ibada zenu hizo eh? Min duni llahi, mukamwacha Allah ambaye anastahiki kuabudu, mukaabudu mizimu na mapango, sisi hatuko pamoja na nyinyi eh? Kafarna bikum, sisi kwa ibada zenu mnazoabudu tunaamini kwamba nyinyi ni makafiri. Kafarna bikum, sisi tunaamini kwamba nyinyi ni makafiri eh? Na kwa kuwa nyinyi ni makafiri, wabada bainana wa bainakumul adawatu, pameshadhihiri baina yetu waumini na makafiri uadui. Hili ni jambo lisilofichika eh? Kwamba baina ya waumini na makafiri pana uadui, hakuna urafiki, hakuna kukaa pamoja, hakuna hawa wenzetu. Wabada bainana wa bainakumul adawa, na hatuwezi kusema sheria hii ilikuwa wakati wa Ibrahima eh? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuhutubu sisi, anatuambia kad kanat lakum ayyuhal mu'minun uswatun hasanatun fi Ibrahima eh? Walladhina ma'ahu idh qalu, pale waliposema liqaumihim, kuambia jamaa zao, inna buraau minkum, sisi tuko mbali na nyinyi Wa mimma ta'buduna min dunillah, kadhalika tuko mbali na ibada zenu mnazoziabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, sisi tunaamini kwamba nyinyi ni makafiri, eh? Kafarna bikum, sisi tunaamini nyinyi ni makafiri. Anasema hivyo Ibrahima na wafuasi wake, eh? Kafarna bikum, alafu wabada bainana wa bainakumul adawa, pameshadhihiri, pameshajitokeza baina yetu sisi na nyinyi tayari pana uadui, eh? Walbaghadhau, baina yetu na sisi na nyinyi tayari pana chuki, eh? Na suala hili abada ni suala endelevu, ni suala la milele. Saidina Omar siku moja anakuja kusilimu, kafiri mmoja anasema hapo kabla la khinziru kana ahabba ilayya, nguruwe alikuwa anapendeza zaidi kwangu kuliko wewe namna ulivyoukawa kabla hujawa Muislamu. Lakini sasa hivi asbahta, umekuwa wewe sasa hivi na kupenda min baadhi auladi, kuliko baadhi ya watoto wangu. Angalia Waislamu walivyokuwa wana msimamo, ambao msimamo huo sio tuusome katika historia, ndio tunatakiwa Waislamu tuwe nao. Leo unaweza ukaona Waislamu wana shida, Waislamu wanateseka, basi mtu Muislamu uwezo anao, anaweza akatoa sadaka akawasaidia watu wasiokuwa Waislamu, ili hali Waislamu wenzake bado walikuwa na shida ya kutaka kusaidiwa. Umefahamu, eh? Tunamalizia. Taib, muda wetu umemaliza. Hata tuuminu billahi wahda, eh? Ugomvi wetu, chuki zetu, hasira zetu zitamalizika mpaka pale mtakapomwamini Allah peke yake, eh? Illa qaula Ibrahima li abihi, isipokuwa si kigezo kauli ya Ibrahim aliyomwambia baba yake, la astaghfiranna laka, eh? Nitakutakia msamaha, kwa sababu baba yake hakuwa Muislamu, eh? Kwa hivyo katika hili la kumtakia msamaha aliyekuwa si Muislamu, hata akiwa baba yako, huruhusiwi kumuombea msamaha. Muislamu ni haramu kumuombea msamaha kafiri. Ushafahamu? Tayib, la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allahi min shay, anamwambia mzee wake mbele za Mwenyezi Mungu, mimi similiki chochote kuhusiana na wewe, eh? Baada ya hapo wakasema rabbana, waumini pamoja na Ibrahimu, ewe Bwana wetu, alaika tawakkalna, tunategemea kwako wewe, kwa sababu wakati mwingine miundo mbinu yote makafiri wanakuwa wamemiliki yao, eh? Kwa sababu hiyo wanaweza wakakudhuru, ndio wakenda wakataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu.